Pongeze serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia kwa kuanzisha mikopo katika elimu kwa ngazi ya kati, kwa maana ya wanafunzi wanaosoma diploma na certificate. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie upya vipaumbele vya kozi. Kwa mfano, mtu ambaye amesoma udaktari katika level ya degree anapewa mkopo, lakini anayesoma udaktari katika level ya diploma hapewi mkopo. Anayesoma nursing katika level ya degree anapewa mkopo, lakini anayesoma nursing katika level ya diploma hapewi mkopo. Sasa unaweza ukaangalia hao wote wanasoma fani moja na wakimaliza wanaenda kutoa huduma kwa Watanzania kwa level tofauti. Sasa tulikuwa tunaiomba serikali kupitia Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu iangalie upya vigezo vya kutoa mikopo katika kozi za afya, iongeze hizi kozi za muhimu, kozi za kipaumbele kama kozi ya udaktari, kozi ya pharmacy na kozi ya nesi, ili nao waweze kunufaika na hii mikopo.
Hakuna mpaka sasa hivi utafiti wowote uliofanywa kuonyesha labda hesabu ama physics ina ulazima wake kwamba lazima mtu asome hesabu au asome physics ndio aweze kusoma ufamasia. Na haya ndio ilikuwa ni mazungumzo yanayotakiwa kufanywa sisi kama wafanyabiashara, wawekezaji, lakini pia tunapigania taifa hili katika nyanja ya elimu, tuhakikishe kwamba elimu iko juu.
Moja ya kigezo ambacho kimeongezwa ni mwanafunzi kupata ufaulu katika somo la hisabati angalau alama D. Sasa ukiangalia takwimu za NECTA kwa takriban miaka 3 iliyopita, wanafunzi wanaopata ufaulu wa somo la hesabu kwa alama D nchi nzima wanaomaliza mitihani ya kidato cha 4 hawafiki asilimia 13. Kwa hiyo unapotumia hesabu kama kigezo mama cha kuwadaili hao wanafunzi, tafsiri yake ni kwamba unakwenda kupoteza zaidi ya asilimia 70 mpaka 80 ya wanafunzi hawataweza kudailiwa katika kozi za afya.